Utulivu kwa kutajwa nani? Allah. Ingawa na wenzetu watu wa dhikri wanaitumia hii, tatmainu qulubuhum bidhikrillah, wanakwenda zao, nao wanasema ni dhikri katika tafsiri yao ya kwamba nako ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa nia tunakubaliana sote kwamba nia yao ni kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini kwa mtindo tunaweza kutofautiana kwamba je, ule ni mtindo wa kumtaja Mwenyezi Mungu au si mtindo wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini nia yao kumtaja Mwenyezi Mungu, hiyo hatuna shaka yote. Lakini je, kwa mtindo ule inakuwa tayari? Kama mimi mfano ni shekhe, alafu baada ya kuniita shekhe ukasema she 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 she, je, itakuwa tukubaliane kwamba umenitaja kwa nia ya kunitaja? Hatuna shaka una nia ya kunitaja mie shekhe, lakini kwa mtindo huo utakuwa umenitaja hujanitaja? Hayo mambo mengine tumefahamiana. Kwa hivyo sisi hatutii shaka juu ya nia zao, nia zao kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu hatuna shaka yote, lakini mtindo ule kuna mjadala kwamba ni mtindo wa kumtaja Mwenyezi Mungu au si mtindo wa kumtaja. Tumefahamiana? Kama vile unataka kumsalia Mtume alafu ukasema Allah sa Allah sa, ila Allahumma salli, ukakata Allah sa Allah sa, itakuwa umemsalia Mtume. Nia yako inawezekana kumsalia Mtume, lakini sigha, ule muundo unaotumia ni wa kumsalia Mtume. Hapo ndo penye mjadala. Mimi sipendi kugombana, mimi napenda kuelewana. Sasa mmeona Waislamu tunagombana mno kwenye mambo ya makundi na misimamo, kitu ambacho hakina faida yote. Bora kusoma na kuelewana tu, alafu ukaeleza msimamo wangu kwa elimu yangu mimi naona hili liko hivi, basi si hakuna haja ya malumbano. Na watu siku hizi wanatusikiliza kwenye mitandao, wanatusikiliza, wanatuona, wanatuangalia, wanapima, wanajua kwamba huyu kasema hoja, huyu kasema pumba, wanajua wakiona umesema silo na ushehe wako watakuachia. Kwani kuwa shekhe ndio lazima ukubaliwe na kile unachokisema. Watatmainu qulubuhum bidhikrillah, na zinatulia nyoyo zao kwa kutajwa Mwenyezi Mungu. Na dhikri katika lugha ya Kiarabu ina maana mbili, moja kukumbuka na moja kutaja. Inawezekana kabisa hukusema chochote, umekumbuka tu kwenye mawazo yako, umemkumbuka Allah kwenye mawazo, hiyo ni dhikri. Na ile subhanallah nayo ni dhikri, imetoka mdomoni. Sasa wakati mwingine kunatokea mtu anaweza kukumbuka bila kutaja mdomoni, na anaweza kutaja mdomoni bila kukumbuka kichwani. Maana mtu anaweza akenda mpaka mwisho lile jambo akalizoea tu. Ndio maana watu wanasema dhikri wakati mwingine ukienda nazo sana, mwisho unakuwa unazisema kwa mazoea tu, lakini Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu. Subhanallah, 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 subhanallah. Mwanzoni utakuwa unazingatia, mwisho baadaye nakutoka tu subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hata huko kichwani hamna kitu, ni maneno subhanallah, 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 lakini hizo nazo Mwenyezi Mungu anaziandikia thawabu kwa sababu ulimi unafanya kazi. Kwa hivyo iko dhikri inaishia hapa mdomoni na iko dhikri inaishia kichwani na ziko dhikri zinachanganyika mdomoni na hiyo ndio iliyokamilika. Kama kwenye sala Mtume aliposema laisa lahu illa ma yaqilu, hana mwenye sala isipokuwa kile anachokizingatia. Akisali mawazo hayapo, hana thawabu za sala, lakini hana dhambi za kuacha sala. Angalau kashaokoa zile dhambi za kuacha nini. Inaweza kabisa unasali Allahu Akbar, Imamu kasoma Fatiha, amekwenda vizuri, alafu ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa, na wewe mke wako ulimpa talaka na ida haijisha. Na inasoma ewe nabii, mtakapoacha wake, unaanza kumbuka na yule mwatima naye kwa mambo alionifanyia, ilikuwa sasa kumpa talaka, si ndio hiyo Qur'ani na inasema hivi sasa hivi. Kwa hiyo mawazo yako hayapo tena kwenye nini? Kwenye sala. Wewe thawabu za sala ile utazikosa au kwa kiwango kile, lakini dhambi za kuacha sala huna. Alhamdulillah, umepona. Kwa hivyo sala ina faida tu, hata kama una mawazo wewe swali tu, angalau uondoe zile dhambi eh? Lakini ujitahidi uwe na khushuu, akili iwepo pale ili upate na yale mathawabu. Ala ieleweke bidhikrillahi, kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu au kwa tafsiri ya kumtaja Mwenyezi Mungu, tatmainnu alqulub, hutulia nyoyo. Hutulia nini? Nyoyo. Na kama mtu mwenye tafrani atakiwa mkumbuke sana Mwenyezi Mungu, amtaje sana Mwenyezi Mungu. Mtu mwenye mapapara amkumbuke sana Mwenyezi Mungu, amtaje sana.
Mwenyezi Mungu. Lakini hata mtu mwenye presha ya kupanda hasa amtaje sana, amkumbuke sana Mwenyezi Mungu, presha itatulia, itatulia. Ile pup, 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 mapigo ya moyo yale. Mmoja, kuna mtu mmoja alipanda presha tafrani kwa kweli. Sasa watu wakawa hawezi kumtuliza. Nikamwambia ngoja nimsogelee. Kufika nikamwambia wewe leo hujasali sala dhuhuri. Akaniangalia, ah, nimesali mia dhuhuri. Nikamwambia mbona hatuja kuona msikitini? Nikamwambia kwa lazima unione wewe? Nikamwambia watu nimeuliza, hawajaona. Hawajaniona gani bwana mzee Saidi nilikuwa naye nani? Baada ya kumaliza kumtia mjadala nikamwacha. Nikamwambia mpimeni pressure. Ishashuka. Kwa sababu nishamtoa kwenye yale mawazo ya matafu na nimempeleka kwingine. Kwa hivyo wakati mwingine pressure itashuka kwa kuondoka kwenye zile tafrani ukapelekwa sehemu nye, au akaja mtu akakuchekesha. Akikuchekesha tu ukacheka, basi pressure inafanyaje? Inashuka kwa yule aliyepanda. Na yule aliyeshuka aje mtu amkasirishe. Na nishafanya hivyo. Kuna mzee mmoja pressure imeshuka imeshuka, akasema imeshuka, nikamwambia nende. Nikaenda kumkuta kaka pale ukumbini anavua, anavuta pumzi kwa mbali. Jina lake nikamwambia mzee fulani, nimekuja kukuambia bwana, kuna watu wanasema wewe zamani ulikuwa msenge. Wewe namna gani umetoka kwenu kuna adabu mtoto msamba umekuja kumtukana mimi? Akapandisha pressure, yakamtoka mashuzi huyo, mimi nikaenda akamwambia kampimeni. Ishanyanyuka hiyo hapo. Lakini sasa hiyo mpaka we hajui yeye kama ukuja kumpandisha nini pressure ngumu, Ngumu kidogo, msije mkazifanya fanya tu kirahisi ukasema mwalimu kazitoa, au utakata kipande hichi, utakikata basi kikate hichi kipande, basi watu wakaifanyia. Kupandisha pressure kazi ngumu kidogo, Kuishusha ni rahisi kuliko kuipandisha. Sikia umeolewa haya. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, basi kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu au kumtaja Mwenyezi Mungu zinatulia nini nyoyo, Watu wanaondoka kwenye tafrani. Kwa hiyo tudumu katika kumkumbuka na kumtaja Jalla Jalaluhu Subhanahu wa Ta'ala, ili nyoyo zetu zipate utulivu. Alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum, wale walioamini na kutenda mema hongera kwao. Tuba, hongera. Mtashangaa sana mtu neno hili tuba ikiwa halijui na ni Muislamu wa kila siku. Fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallam ghayata maramihi wa marmahu atiri. Ni watu wa bidaa au hapa si watu wa bidaa? Tuba manake hongera. Tuba lahum wa husnu maab, hongera kwao na uzuri wa marejeo. Tuba manake hongera. Imeandikwa hivyo tuba, t wau b alif maksura, tuba manake hongera, yani pongezi, mambo safi, mambo wa, mambo bambam, mambo oye. Ni neno la kushangilia, neno la kumpa mtu pongezi, la kumfurahisha. Tuba. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao tuba. Alladhina amanu wa amilu salihati, wale walioamini na kutenda mema, tuba lahum, hongera kwao, mambo safi kwao, kwa walioamini na kutenda nini mema, ambayo itakuwa ni pepo, ndio hongera yenyewe, kwa sababu sema wamal hayatu dunya fil akhirati illa nini mataa. Tumetoka kusema hapa ni mzigo wa safari tu, starehe ya muda mfupi dunia. Tuba ni huko peponi, hongera kwao, lahum kwao, wa husnu maab, na mazuri marejeo, wamerudi vizuri kwa Mwenyezi Mungu. Maanake sisi tukifa tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi, tulitoka kwake tunarudi kwake. Kwa hivyo husnu maab, mazuri marejeo, tumerudi vizuri, tunapokewa kwa shangwe. Ni kama mtu aliyekwenda safari akaja na mazawadi na nini. Kwa hivyo huko watoto wanafurahi, baba kaja, yanafunguliwa mizigo, kuna kitambaa cha mama kizuri, mitandio si nini, kuna soksi, kuna zawadi za watoto, kuna penseli, kuna kalamu, kuna vitu bwana vya kuchezea watoto wadogo, kuna viguoguo, kuna nini. Tuba husnu maab. Kwa hivyo akhera unarudi wewe mathawabu kende kende, mema, vitu vyako vema, basi hongera kwao na marejeo mema.
Marejeo mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao inshallah. Wa husnu maab, na mazuri marejeo. Kadhalika arsalnaka, namna hii tumekutuma wewe, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ya kuwaambia watu kuwa wakitenda mema watalipwa nini? Mema, na itakuwa hongera kwao na marejeo mazuri, na wakifanya mabaya watalipwa nini? Mabaya, na mambo kwao yatakuwa nini? Yatakuwa mabaya. Na kwamba wakimkumbuka Mungu nyoyo zao zitafanyaje? Zitatulia. Basi kadhalika namna hiyo tumekutuma. Ndio kazi za mitume, kuwapa watu bishara ya pepo wakitenda mema, na kuwapa maonyo ya moto wakitenda mabaya, na kuambia wakimweka Mungu ndani ya nafsi zao watapata utulivu. Hiyo ndio kazi. Namna hiyo tumekutuma. Kadhalika namna hiyo hiyo arsalnaka, tumekutuma wewe, fi ummatin, katika umma huu, kad khalat min qabliha umamun, imeshapita kabla yake mataifa mengine au umma mwingine umepita kabla yake. Umamun ni jamu ya umma, ummatun kwa moja, umamun inakuwa kwa hiyo taifa hili, mataifa mengine, umma huu, umma nyingine zilizopita. Kwamba sisi si umma wa kwanza, sisi ni umma wa mwisho, sio wa kwanza. Ndio maana aya zinasema kad khalat min qabliha umamun, yamepita kabla yake mataifa au umma mbalimbali umepita kabla yake, lakini wana satati baadaha umamun, hakuna kwamba baada yake utakuja umma mwingine. Umma huu ndio mrefu, una karne nyingi, na ndio maana tuna yote sisi mazuri na mabaya ya umma uliotangulia wowote. Kama kwa kuna wacha Mungu wakubwa katika umma za manabii waliotangulia, na sisi hapa tunao wacha Mungu wakubwa katika umma huu. Lakini kama walikuwa kwa makafiri wakubwa katika umma mitume waliotangulia, na umma huu nao tunao. Kama watu watenda ovu wakubwa walikuwa kule, na huku tunao. Itoshe tu kwa madhambi yote yaliyofanywa zamani sasa yanafanywa. Kila dhambi iliyowahi kufanywa huko nyuma ndani ya umma huu ipo, na nyingine mpya hazija kufanywa huko nyuma ndani ya umma huu zipo. Na sasa hivi Ulaya mwanamke anaolewa na punda au farasi, au maindi mdude. Anachukua farasi anafunga naye ndoa au punda, kaumaindi mdude. Kisema kaumaindi mdude mshafahamu? Nifafanue. Ramadhani haijaingia bado kuandama mwezi. Au mtu anakwenda kuoa ng'ombe mwanamume kaimaindi, ile sambusa ya ng'ombe kaiona hii barabara too much, mpaka hata watu haki za binadamu na wanyama wanapiga kelele kwamba haya mambo sio wanafanya. Wengine nyani kamaindi. Dhambi nyingine tumeziongeza na nyingine tumezipokea.